Jina naitwa Manfred Justin Mligo, ni mkazi wa kata hii ya Luponde, kijiji cha Lusitu, na hili eneo, huu ni mlima wa Mahove, kijiji cha Luponde. Kiufupi changamoto kama imeanza kutokeza saa kwenye mishale ya saa 5 mchana ndipo ilipoanza kunyesha mvua, ila mvua kubwa ilianza jana. Ilivyonyesha mvua kubwa jana ndo tope lilianza kama hivi. Leo imerudia ndo kama inavyoonyesha sasa inavyoonekana. Kufika mishale ya saa 5 imezidi kidogo kiwango, ndo kufikia mpaka saizi hali kama hii. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana.
Magari yalianza kukwama muda gani?
Ni saa 5 ilipoanza kunyesha mvua tu, yani ilipoanza kudondoka mvua ndo magari yalishindwa kutembea kabisa. Kikweli katika usafiri ni changamoto kubwa sana, ndo kama hivi, maana ukiangalia hata usafiri wa basi ni changamoto sana kupita tena. Ni moja, kuna hatari sana ya kwa abiria, ni hatari kubwa sana kwa sababu ukiangalia upitaji wa magari yani ni changamoto kubwa sana. Yani kiufupi tuseme ni moja, ni moyo wa madereva kupitisha gari maeneo kama haya, na pia ni Mungu tu anasaidia kwa sababu barabara ni changamoto sana. La kuongeza hapo kwa serikali, maombi yetu sisi kama ni wakazi wa kijiji, pia ni watu ambao tunaitumia hii barabara, tungeomba msaada huo angalau watufanyie kwa haraka hii barabara ikamilike, maana kwa kipindi hiki ambako tumekianza sasa ni kipindi kigumu, ni kipindi ambacho ni mvua endelevu pia, na kusema tuache labda hii barabara hivi vitakatika, halitapita gari lolote huko.
Kwa jina naitwa Korobinian Norbert Mligo, ni mzaliwa wa kijiji hiki cha Luponde. Ishu hii ya tatizo ile halijaanza leo. Pana miaka sasa, huu ni mwaka tunasema ni mwaka wa tatu. Ikishanyesha kiangazi tunapata shida sana ya vumbi. Yaani nyumba za upande wa kulia kiangazi zinakuwa za